Jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai ameachiliwa kwa dhamana ya polisi na kuagizwa kurejea katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI kubaini iwapo atafikishwa mahakamani au la kuhusiana na mauaji ya mfanyibiashara wa Kiholanzi Tob Cohen.
Na Jaji Kantai alisalia kizuizini usiku kucha katika kituo cha polisi cha Muthaiga baada ya kuhojiwa mchana kutwa hapo jana.
Makachero alimhoji leo alidokeza runinga ya Citizen kwamba Jaji Kantai alikiri kufahamiana kwa karibu na Sarah Wairimu Cohen, mjane wa Cohen ambaye pia ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo.
Na Kantai ameagizwa kurejea katika makao makuu ya DCI siku ya Jumatatu asubuhi ili kubaini iwapo atashtakiwa na makosa ya kupanga njama ya kuvuruga uchunguzi wa mauaji ya Cohen na kutumia afisi yake kama jaji kumsaidia Wairimu kukwepa mashtaka.
At this moment, we're not able to tell whether he's being held for investigations as a suspect or as a witness. As far as we're concerned, no charges have been proffered against him, nor have we been informed of any charges. It is just the process of an investigation. He will come back here on Tuesday morning at 9 for whatever further inquiries they may have.